Yes, bwana michezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Lakini nikuambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kutengeneza na kusambaza mabati aina zote, migongo mipana, migongo midogo, lakini pia aina ya vigae bwana. Wanapatikana maeneo ya Tabata Matumbi. Wasiliana nao kupitia nambari za simu ambazo unazipata hapo chini ili uweze kupata bati bora kweli kweli kwa gharama nafuu na bei za kiwandani. Lakini unayenunua mabati mengi kuanzia mabati 80, kuna zawadi pia ya simu ya kiganjani. Una enjoy, unapata mabati lakini pia unapata na simu ya kiganjani, una enjoy. Mimi naitwa Nicholas John, niko na Dominic Salamba. Wakati huu tunakwenda pia kuzungumza tetesi. Mambo ni mengi kweli kweli. Wakati huu ni wakati wa tetesi. Nani anatoka anakwenda wapi na nani mwingine anaingia? Shughuli ni nzito kweli kweli. Dominic Salamba, wakati wa tetesi huu bwana.
Ni kweli kabisa ndugu yangu, ndio kipindi chake hiki. Yaani sasa kila mtu yuko na simu yake, anajaribu kuperuzi peruzi, akiingia kwenye mtandao lazima atafute Data Sports aweze kuangalia kuna kitu gani ambacho kinajiri. Kwa hiyo wakati mwingine wakiwa hawaoni kitu wanakuwa hawafarijiki, wanajisikia vibaya pia.
Ndio.
Yeah.
Bana, wakati huu na sisi sasa tunakusogezea tetesi za mwamba Simon Happygod Msuva. Tetesi zinazungumza ya kwamba mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2021 22 22 23 Young Africans wanamuinda na wanataka aungane na kikosi chao. Hapa tunazungumza na Dominic Salamba. Hizi ni tetesi, sio Simon Msuva wala sio Young Africans waliothibitisha tetesi hizi kwamba zina ukweli kiasi gani, lakini sisi tunazungumza, tunaweka mafikirio yetu, ikitokea mambo yatakuwaje? Kwa maana pia tetesi kuna wakati zinaweza zikatimia ama zisitimie. Dominic Salamba, tunaanzia hapo. Hizi tetesi kama zikitimia, kwanza zimekaaje kwa Msuva? Alicheza Yanga Afrika, ameenda kusakata nje na ikitokea akarejea tena katika timu ya Yanga Afrika. Hii imekaaje?
Kwanza unapomzungumzia Msuva ni miongoni mwa wachezaji ambao wametoka kwenye klabu ya Yanga, wamelelewa pale na ndiko mafanikio yake ya soka yalipoanzia mpaka anatoka anaelekea Morocco na sehemu nyingine. Kwa hiyo swala la kuja kurudi kwenye klabu yake ya Yanga si kitu cha kushangaza.
Ndio.
Tumeweza kuona mara nyingi wachezaji wengi wanapenda kutoka pale ambako walikuwa wameanzia kupata mafanikio. Kwa hiyo binafsi nikisikia anahusishwa na Yanga haiwezi kunistua kwa sababu ni kama nyumbani. Lakini pia jambo la pili, mahusiano yake binafsi na Engineer Hersi, watu wamekuwa ni kama watu ambao wana mahusiano hata kipindi kile wakati ana matatizo yake yale na timu yake iliyopita kabla kwenda kule hizo nchi za Asia, nafikiri ni mtu ambaye alimsaidia sana, walikuwa kwa pamoja kuhakikisha kwamba anakwenda kutatua changamoto zake, na kuna wakati tulikuwa tunamuona kule Aviki anakwenda akifanya mazoezi akitembelea. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba aliondoka Yanga, lakini bado Yanga ni kama familia yake, ni sehemu ambayo amekuwa akipita akiweza mara kadhaa kwenda kutembelea, amekuwa akiangalia mazoezi. Kwa hiyo leo kusikia akihusishwa kurudi kwenye timu ambayo ndio ilikuwa imemtoa ni kitu ambacho kina uwezekano, na kama itatokea itakuwa ni furaha kwa wana Yanga, lakini pia ni furaha kwake yeye mwenyewe, kwa sababu anakuwa amerudia kwenye sehemu ambayo ilimfanya leo hii dunia iweze kumtambua kwa sehemu kubwa kutokana na kile ambacho anakifanya katika soka la kiushindani.
Ndio. Mara kadhaa Simon Happygod Msuva amenukuliwa akisema kwamba huko alipo mkataba wake kama umekwisha hivi na hajaongeza mkataba. Na amesema lakini pia ana ofa nyingi kutoka timu mbalimbali, na akaulizwa vipi kuhusiana hapa nyumbani, akasema yes, anaweza akacheza pia kwa sababu yeye ni mchezaji, lakini nafasi kubwa anaipa Yanga Afrika. Hapa ndipo pakaanza kuzua maswali na hapa ndipo pakaanza kutengeneza tetesi za Msuva kuhusishwa na klabu ya Young Africans. Tutazame sasa umri wa Simon Happygod Msuva na tutazame klabu ya Yanga. Tunarejea pale pale. Vipi? Anaweza kaisaidia Yanga Afrika kama ikitokea akitua hapo?
Anaweza kuisaidia, lakini kitu kingine, wachezaji wetu wengi ambao wanacheza nje sasa hizi wanaanza kuvutiwa kurudi nyumbani kutokana na mafanikio na hasa kukua kwa uchumi kwa vilabu vyetu. Leo itakuwa ni shahidi, unaweza ukaona maisha ya wachezaji wa Simba, Yanga, Azam, hata timu za kawaida ambazo timu kubwa yameanza kuimprove, wanapata kipato kizuri.
Ndio.
Lakini pia hata mashabiki wa soka wamekuwa wakitoa support kubwa sana kwenye vilabu, wadhamini mbalimbali wameanza kuja, wana engage kuweka pesa. Kwa hiyo timu zinaanza kupiga hatua. Kwa hiyo yale maslahi ambayo wanayapata wakienda nje, hata kama atakuwa hayafikii, lakini kuna kushabiana kwa kipato tofauti na miaka ya nyuma ambayo ilikuwa ni gepo kubwa sana. Kwa hiyo mtu akiangalia, niko nyumbani, kuna gharama zinakwenda kupungua, Za kupata vibali vya kazi na kodi, zile gharama ambazo nikaenda kuzitoa nikirudi nyumbani naweza nikatumikia na bado maisha yakaenda. Kwa hiyo nafikiri si kitu kibaya, na wengi tutaanza kuwaona wakifikiria kuanza kurudi nyumbani kutokana na ongezeko la nguvu ya kiuchumi katika timu zetu. Lakini pia ambacho mkizungumza kwa umri wake, nishakwambia kikubwa kinachoangaliwa kinaangaliwa fitness, namna gani ambavyo unaweza kutimiza majukumu yako. Juzi tu tumeweza kuona ambacho amekifanya kwenye national team, bado ameendelea kuwa na mchango mkubwa sana, bado amekuwa na mchango kwenye timu yake anayochezea. Lakini pia ukiangalia kwa nafasi ambayo anaicheza kwenye klabu ya Yanga, kama atakuja kwa uzoefu wake wa michuano ya kimataifa, lakini pia kwa timu ya taifa, ninaamini atakwenda kuadi kitu, na kwa sababu ni timu ambayo anaifahamu, anakuwa hana presha kubwa, kwa sababu tayari alishachezea Yanga, anajua falsafa za Yanga, na ukiangalia Yanga ndio walimtambulisha yeye katika soka la kiushindani kwenye kile ambacho anakifanya, na aina ya mpira wake ndio typical aina ya mpira ambayo Yanga wamekuwa wakiucheza. Kwa binafsi kama atakwenda kurudi Yanga itakuwa ni faida kwa Yanga, lakini pia kwake yeye mwenyewe, kwa sababu kwanza ataingia kwenda kwenye michuano ya kimataifa kwa maana klabu bingwa ambako hakuweza kucheza katika msimu uliopita kwa kuwa kwenye nchi za Asia. Kwa atakwenda kuonekana, pengine unaweza kawa ni mlango kwenda kufungua pengine kwa klabu nyingine kubwa kuweza kumtamani na kupata dadau kubwa baada ya mkataba wake na Yanga kumalizika.
Ndio. Ukijaribu kutazama Salamba, timu zetu za Kitanzania zimekuwa zinasajili wachezaji wengi sana kutoka nje na wanafanya vizuri, lakini wachezaji wetu ambao waliobahatika kutoka hapa akiwemo Simon Happygod Msuva, inazungumzwa kwamba huko alipo wanalipwa fedha nyingi sana tena sana. Unavyoona kwa Simon Happygod Msuva, Yanga Afrika kweli kama tetesi hizi zikienda hivi kama zinavyozungumzwa sasa hivi, wanaweza kweli kumlipa Simon Happygod Msuva? Kwa sababu inazungumzwa huko alipo analipwa fedha nyingi zaidi ya milioni 50, 70 huko na kuendelea. Yanga Afrika watakuwa na ubavu kwa jinsi ambavyo wanatazama hivi vilabu vyetu kwa sasa hivi.
Kwa nguvu ambayo saizi ipo kwenye soka letu, ninaamini wanaweza kufikia hatua ambayo ni hatua nzuri, hata kama haitaweza kufikia kwenye kiwango kile kile ambacho alikuwa analipwa, lakini kuna wakati wachezaji wanapenda kucheza, lakini sio kucheza, tunapenda kucheza katika ligi zenye ushindani ambazo zitamfanya atengeneze network kubwa zaidi. Leo hii ukiangalia kwenye ambacho toka ameondoka Wydad Casablanca amekwenda huko nafikiri kwa Asia. Je, ni watu wangapi ambao wanamzungumzia? Ukiangalia kama ile sifa yake, umaarufu wake, nguvu yake imepungua, kwa sababu ligi anayocheza ina pesa kubwa, lakini bado haiwezi kumtangaza yeye katika soka la kiushindani. Kwa hiyo kuna wakati wanaangalia kwamba kama nina nguvu ya kutosha, ni bora niende sehemu. Wengine wako radhi hata kupunguza mshahara. Tushawahi kushuhudia mtu wanapunguza mishahara ili aende kwenye klabu ambayo itamfanya aweze kucheza, lakini pia kwenda kuonyesha kile ambacho anacho na hasa kwenye ushindani. Chama alikuwa ameenda kule ndani Morocco, alikuwa anapata mshahara mkubwa, lakini alikubali kurudi Simba na pengine kupunguza sehemu ya mshahara ili aweze kutumikia. Amekuja Simba, umeweza kuona ambacho amekifanya, amekuwa ni gumzo sio ndani mpaka nje ya nchi, ameweza kung'ara. Kwa hiyo kuna wakati mchezaji anapenda kupata furaha ya kuweza kucheza mechi zenye ushindani. Kwa hiyo kama ikitokea anakuja kurudi Yanga, hata kama atapata the same amount ambayo alikuwa anapata kule kutoka, lakini kuna kitu kikubwa atakwenda kukipata, lakini pia atapata nafasi ya kwenda kutumia kikeli yake kwa ushindani zaidi tofauti kule ambako saizi ambapo akitumikia.
Ndio. Tulizungumza hapa kidogo tukasema kwamba Msuva mchezo ambao anacheza ni kama vile Yanga ambavyo anacheza, ni winga wa kasi na vitu kama hivyo. Lakini Msuva wakati uko Yanga tunakumbuka ni miongoni mwa wachezaji ambao walipa mafanikio makubwa Yanga, akiwa mfungaji bora, ilikuwa ni panga pangua wakati uko Yanga. Lakini miaka imepita sasa na walimu wamebadilika. Yanga Afrika sasa hivi yuko kocha mwingine Gamondi, hatujamuona pia akiongoza timu hiyo kwenye mashindano yoyote yale. Unadhani kwa jinsi ambavyo umemfuatilia kocha Gamondi, aina ya ufundishaji wake na huyu Msuva ambaye tunamzungumza panga pangua, Yanga walikuwa wanacheza, wanahitaji mchezaji kama design yake na mfumo wa Gamondi, ikitokea Yanga wakamsajili Msuva, anaweza akaingia kwenye kikosi cha mwalimu Gamondi moja kwa moja?
Anaingia moja kwa moja, yani sina wasiwasi katika watu ambao ninawaamini na nafikiri watakuwa wana impact kubwa kwenye klabu ya Yanga ni Msuva, kwa sababu kwanza bado ana kasi.
Ndio.
Nimepata kumuona katika hizi mechi ambazo tumecheza na Uganda, mechi ya away na nyumbani, na mechi ya Niger ya mwisho tumeweza kumuona uwezo wake, bado amekuwa na uwezo.
Ndio.
Lakini pia kuna kitu kimeongezeka. Wakati anatoka Yanga alikuwa ni winga tu pembeni, lakini baada ya kwenda nafikiri Wydad akawa anacheza mpaka katikati. Sasa ana uwezo wa kucheza mpaka namba 9, namba 10. Kwa hiyo unapokuwa unaweza kucheza zaidi ya namba 1, maana yake inakwenda kutengeneza option kwa mwalimu aweze kufikiria mara mbili mbili kwamba unaweza kumtumia akatokea pembeni, unaweza kumtumia akatokea katikati na bado akupa matokeo.
Ndio.
Lakini pia sio kila mechi inahitaji mtu mwenye kasi pembeni. Mechi nyingine mwingine anataka kumtumia washambuliaji wawili na Msuva ameweza kukopa. Kuna wakati kwenye national team anacheza yeye na Mbwana Samatta katikati, na tumeweza kuona na mchango wake.
Amekuwa akiweza kufunga, uwezo wa kuweza kukisia mashambulizi, uwezo wa kufunga free header. Kwa hiyo ni mtu ambaye kidogo kwa kitu kimeongezeka tofauti ambavyo alikuwa yuko Yanga. Kwa hiyo nafikiri kwa kile ambacho anacho, uwezo wa kuweza kuassist, uwezo wa kupiga cross, lakini pia na uwezo wa kufunga ambao anao, utampa kumfanya mwalimu aweze kuwa na machaguo mengi dhidi yake katika kikosi ambacho atakwenda kukitumikia katika msimu unaokuja.
Ndiyo, ni maneno ya Dominic Salamba hayo juu ya tetesi ambazo zinamhusu Simon Happygod Msuva kuhusishwa na klabu yake ya zamani ya Young Africans, klabu ambayo aliichezea kwa mafanikio makubwa kweli kweli. Ikumbukwe Simon Happygod Msuva wakati anatoka kwenda nje kucheza mpira wa kulipwa nje ya ardhi ya Tanzania, alitokea katika klabu hiyo ya Young Africans, na sasa tetesi pia zinazungumzwa, huenda akarejea tena katika timu hiyo ya wananchi. Dominic Salamba, tunamalizia kwa kutazama pia huyu Simon Happygod Msuva kama akisajiliwa kwa upande wako vipi, big yes au big no, kwa jinsi ambavyo unamtazama Msuva na unatazama mahitaji ya Yanga Afrika katika mashindano ambayo yako mbeleni mwao?
Ni big yes. Yaani ni usajili ambao ukiniuliza mimi no doubt utakwenda kuwasaidia Yanga na hasa hasa kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa. Ndio sehemu pekee ambao wanaweza kwenda kumtumia na akaenda kuonyesha kile ambacho wanacho. Zile mechi ni ngumu, ni mechi ambazo zinataka watu ambao wana experience, watu ambao hawahitaji kupata nafasi tano waweze kutumia moja. Kwa hiyo lazima uwe na kundi la wachezaji ambao wana uwezo kwenda kupambana kupata matokeo na kuweza kuvuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo kama ikitokea, mimi kwangu ni big yes.
Ikitokea kwake Dominic Salamba, hiyo itakuwa ni big yes, no bla bla, ni big yes Msuva akijiunga na Yanga Afrika. Mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa naye Dominic Salamba, lakini nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ. Wewe ambaye unataka kuwezeka nyumba yako, hebu piga namba ya simu ambayo unaiona hapo chini ili uweze kuwasiliana nao na upate mabati bora kweli kweli. Unapata warranty ya miaka 10. Hii haijawahi kutokea, na narudia tu kukwambia kampuni yoyote ile inapotoa waranti ya muda mrefu, jua kwamba bidhaa yao wanaiamini na ni bora kweli kweli. Sasa Mabati Bora TZ ni miongoni mwa makampuni ambazo wanaamini sana bidhaa zao. Wasiliana nao ili uweze kupata bidhaa bora kweli kweli. Lakini taarifa njema zaidi, maana unaponunua mabati kupitia Mabati Bora TZ, bati hizi zitakufikia popote pale ulipo, mkoa wowote, wilaya yoyote na kokote pale ndani ya Tanzania. Mimi naitwa Nicholas John, na kusihi tu usijaribu kukosea. Sio nanunua bati tunapita baada ya miezi miwili bwana, tunaanza kuulizana ile bati na rangi gani, kwa sababu haieleweki, nyeusi, kijivu, njano, blue. Usifanye hivyo. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.